Bwana Wilson Nangu, umefunga bao la kusawazisha. Mara nyingi sana mimi hapa mchezaji akitoka timu moja kwenda nyingine, akiifunga ile timu ambayo ametoka, akifunga huwa ashangiliaji. Lakini mwamba leo umeshangilia. Hebu tuambie kwanza, ilikuwa moyoni, ulitamani au ulitarajia siku moja kitatokea hiko? Alafu kisha utuambie bao lako ambalo umefunga leo, nini ambacho kimeongezeka?
Kwanza nishukuru mashabiki, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru mashabiki kwa mchezo mzuri. Mechi ilikuwa ngumu. Yaani ni yangu nilikuwa nifunge lakini nisishangilie, ila imetokea afu mbaya tumechomoa kwenye dakika ambazo ni muda ule ule na sikutarajia. Ila mimi nilikuwa nahamasisha wenzangu, njoeni turudini ili tupate ushindi, maana tutaki draw, tunataka pointi 3. Ndio.
Ile tuje hapo, ile shangilia yako ile umefanya tena hii. Unafanyaga vipi? Hebu tuoneshe, nionyeshe Nangu kwanza.
Siku nyingine.
Unafanyaga vipi? Hebu nionyeshe tu ishara yako, unafanyaga vipi?
Hiyo sasa ya Sele hiyo.
Hiyo ya Sele gani?
Sele Gomez.
Gomez hao mwalimu. Kwa ukifunga unashangilia style ya Sele. Kwa nini wewe hauna ya kwako?
Si ndugu yangu na ndugu tuna share hiyo hiyo tunapita naye.
Share hiyo hiyo. Tangu zamani au baada ya kukutana naye?
Toka tumekutana naye.
Tangu kukutana naye. Haya sawa, tueleze mechi ilikuwaje kwako Nangu kiujumla, dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo ulicheza msimu uliopita.
Mechi ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu. Tumfanya kitu kikubwa, tumpeana moyo tena wakati ambao tumeongozwa goli, ilihitajika kupush, ilihitajika kujitoa zaidi ili tupate matokeo. JKT ni timu nzuri, JKT ni timu yenye ushindani, haswa wakiwa uwanja wa nyumbani ni timu ngumu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, haikuwa rahisi, wachezaji wenzangu, maelekezo ya kocha, tumejitahidi kupushi na Mwenyezi Mungu atushikia, tumpata pointi 3.
Hivi Nangu, ni ngumu kucheza dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo wewe ulicheza msimu uliopita, au ni rahisi kucheza dhidi ya timu ambayo wewe umetoka kucheza msimu uliopita?
Kuna ugumu upo, maana ni watu ambao tunafahamiana, ni watu ambao tushakaa zaidi ya mwaka mzima, ni watu ambao tulikuwa tuna train, wanajua mapungufu yangu, wanajua ubora wangu ulipo. Kwa wanachofanya wanapeana tu maelekezo kwa sababu ni mtu anamjua. Ndio maana leo hata ulikuwa ukiona kwenye kona asilimia kubwa ni unakuwa tight mark kabisa, yani hadi mivuto.
Wanakukaba, hadi mivuto.
Kwa hiyo kuna ugumu upo, afu ni timu ambayo unajitahidi kucheza ili usifanye mistake. Yote yote namshukuru Mungu, mechi imeisha salama.
Bao lako la pili msimu huu Nangu, umefunga kwenye Champions League, umefunga pia kwenye ligi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndo amepanga hiyo hivi. Mwenyewe sikutarajia, lakini Mwenyezi Mungu ndo anapanga hivi.
Nini ambacho kimeongezeka kwako mara baada ya kucheza leo vizuri lakini pia kufunga?
Confidence inazidi kuongezeka, maana sikupata time ya kucheza muda mrefu, ila unapopata time ya kucheza kuna kitu kinaongezeka. Hivyo hivyo. Kwa kikubwa zaidi ni kumwomba Mungu kuzidi kuimprove katika timu.
Nikiuliza mfungaji bora msimu huu kwenye kikosi chetu atakuwa central defender, nitakosea?
Bado mapema, bado mapema, hizi ni nyakati tu, hatuwezi kufunga kila siku. Si lengo letu kubwa ni kuzuia, lakini ikitokea kama unaweza kufunga unafunga, lakini malengo yetu ni kupata clean sheet.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivi?
Ndio.
Mechi ya kwanza Simba Day amefunga Hamza. Chamu amefunga mechi ya ligi. Rushni amefunga mabao mawili. Nangu amefunga mabao mawili. Moja kwenye ligi, moja kwenye Champions League.
Ndio, yote yote ni kupambana, kufunga na kuzuia ni jukumu la timu nzima. Kwa hiyo ukipata chance ya kufunga huwezi kusema namwachia striker ni kazi yake. Kwa hiyo unafunga, hata kuna muda anakuja anazuia mashambulizi ambayo ni hatari. Kwa hiyo ndio maana tuko 11, lazima tushirikiane. Kama unaweza kufunga unafunga usaidie timu. Kama mastriker anaweza kuzuia anazuia kwa pamoja ili tusaidie timu. Lengo ni kupata pointi 3 kila mchezo.
Sawa Nangu, tumalizie. Tumepata nguvu au support kutoka kwa mashabiki wetu ambao wamejitokeza kwa wingi hii leo.
Kwanza niwashukuru mashabiki, wametupa nguvu. Yaani kila time unavyozidi kuona wanazidi kushangilia, wanatupa ile hamasa kupush ili tupate pointi 3. Kwa hiyo Mungu azidi kuwabariki, kila mchezo azidi kujitokeza, timu yetu sote, asilimia kubwa timu yao, wao ndo sisi, wao ndo wanatupa nguvu, kwa wazidi kuja uwanjani.
Sawa Nangu. Haya baba, mechi umemaliza. Mchezaji bora wa mechi. Hebu ionyeshe kwanza, ionyeshe vizuri kwanza. Ngoja basi kwanza na ngoja basi kwanza. Ulitarajia hiki?
Sikutarajia, ni Mungu tu.
Ni Mungu tu amekuongoza.
Mapambano ndo anazalisha hiki.
Mapambano ndo anazalisha hiki. Zawadi ya mtu?
Zawadi ya mama.
Zawadi ya, mwambie basi pale akusikie.
Mama yangu kipenzi nakupenda, hii zawadi itakuja Moshi kwa ajili yako, itatumwa.
Inshallah.